بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kufika mahala hapa. Lengo na shabaha ni kwa ajili ya kukumbushana maneno yanayohusiana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo la kikao hichi ni kukumbushana maneno ya dini, kukumbushana yale ambayo yanahusiana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho utawafaa wale ambao wana sifa ya imani, wanaonufaika na ukumbusho, wanaonufaika na maneno ya Allah, wanaonufaika na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni wale ambao wana sifa ya iman. Mtu ambaye hana sifa ya iman, yawezekana ikawa ni ngumu sana kunufaika na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtu anapokuwa ana iman, anapokumbushwa atakumbushika na maneno hayo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtu kama hana iman, anapokumbushwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaweza akasema tumetukanwa, anaweza akaona tumesemwa, anaweza akaona mbona amenilenga mimi. Anayesema maneno haya, huyu ni mtu mwenye maradhi katika moyo wake. Kuna mioyo ambayo haina imani, ina maradhi, lakini kuna mioyo ambayo ina imani. Mtu mwenye imani ya sawasawa anapokumbushwa jambo anamshukuru hata yule aliyemkumbusha, Alhamdulillah, hapa nilikuwa nakosea, lakini kwa kupitia ukumbusho huu najirekebisha, kwa kupitia ukumbusho huu nabadilika. Lakini mwenye maradhi katika moyo wake hatosema maneno hayo, ataona kama vile ameonewa, ataona kama vile amelengwa, ataona kama vile amesemwa. Ahibatu fillah, Qur'ani imeletwa ili tuseme, Qur'ani imeletwa ili turekebishe. Qur'ani haijaletwa kwa ajili ya miti, Qur'ani haijaletwa kwa ajili ya majabali. Qur'ani hii imeletwa kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo inapokulenga, unachotakiwa ni wewe kubadilika. Unachotakiwa wewe ni kubadilika, kwamba Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imenielekeza hivi, ngoja na mimi niweze kubadilika katika hili. Almuhimu, wenye kunufaika na haya yenye kuzungumzwa ni wale wenye sifa ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahibatu fillah, man humul mu'minuna alladhina yantafi'una bidhikri llahi subhanahu wa ta'ala, ni akina nani ambao ndio wenye imani, ndio wenye sifa ya imani, na wanapokumbushwa wanakumbushika, wanapokumbushwa wanajirekebisha, wanapokumbushwa ukumbusho unawafaa. Tumeona aya ambayo tumeanza nayo, Allah anasema kumbusha, hakika ukumbusho huo utawafaa wale wenye sifa ya imani. Sasa hao wenye sifa ya imani ni watu wenye sifa gani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu, hakika si vinginevyo waumini wa kweli, waumini wa sawasawa ni wale ambao idha dhukira Allahu, anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao huogopa, nyoyo zao huingia hofu kwamba ametajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata anaposikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala, watu wanaitwa kwa ajili ya kwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na huko ndio kutajwa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, anasikia adhana, moyo wake unaingia hofu, ataacha kazi zake, ataacha majukumu yake kwa ajili ya kwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sifa ya kwanza ya waumini wa kweli ni wale ambao anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao zinaogopa, nyoyo zao zinaingia hofu kwa kutajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe mwenyewe jipime kwa kupitia maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wako unakuwaje? Kuna mioyo ambayo ni misusuavu, mioyo migumu, haisikii aya wala haisikii hadithi wala haisikii neno lolote, haibadiliki. Mioyo hii ipo, lakini mtu mwenye chembe chembe ya imani anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima anakuwa na hofu, anaogopa ya kwamba ametajwa Allah subhanahu wa ta'ala, ametajwa yule ambaye anatupa riziki, ametajwa yule ambaye anatupa pumzi tunapumua. Hakuna hata mwezi mmoja unaambiwa bwana, kutokana na kupumua bili yako ya mwezi ni hii hapa, bili yako ya mwaka mzima ni hii hapa. Mtu anapopata tatizo la kupumua akapelekwa hospitalini na akawekewa oxygen, ndani ya wiki moja gharama mtakayoipewa Watu wanaweza wakamkimbia mgonjwa. Hiyo ni gharama, hiyo ni gharama ya kupumua wiki moja. Hebu wefikiria, tangu umezaliwa umepumua kwa muda wa miaka mingapi? Huyu aliyekujalia mpaka hivi sasa unapumua, unatumia hewa yake, hauilipii hata mara moja. Kwa nini anapotajwa moyo wako usiogopi? Kwa nini anapotajwa usimuogope Allah subhanahu wa ta'ala? Ahibatu fillah, sifa ya kwanza ya waumini wa kweli, waumini wa kweli ni wale ambao anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao zinaingia hofu. Sifa ya pili, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wanaposomewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, zadatuhum imanan, aya hizo zinawazidisha wao imani. Kwa kusomewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, imani ya mtu inazidi. Lianna ahla sunnati wal jamaa yu'minuna bi anna al-imana yazidu wa yanqus, kwa sababu sisi ahlu sunna wal jamaa tunaamini ya kwamba imani huwa inapanda na kushuka. Inafika mahala imani yako inapanda mpaka unajiona kwamba imani yangu iko juu, lakini nafika mahala imani inapungua, imani inapungua mpaka unajiona mwenyewe imani yangu hivi sasa iko chini. Sisi ahlu sunna wal jamaa tunaamini hivyo kwamba imani huwa inazidi na kupungua. Muumini wa sawasawa ni yule ambaye imani yake inapandishwa na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, imani yake inapandishwa na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaposomewa maneno ya Allah, anaposomewa maneno ya dini, imani yake inapanda. Sifa ya pili hiyo. Sifa ya tatu, wa ala rabbihim yatawakkalun, waumini wa kweli ni wale ambao wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wanamtegemea Allah katika kila jambo. Anapopata jambo jema, anapopata kheri fulani, anajua ya kwamba kheri hii hakuna aliyenipa kheri hii isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile anapopata mtihani haendi kwa washirikina na kuangalia hivi mtihani huu nimepewa na Allah au ni wa mwanadamu. Mtu anapopata mtihani wa maradhi atapita huku na kule akiangalia kwamba mtihani alionao ni wa Allah au ni wa mwanadamu. Anakwenda kumuuliza mwanadamu, anakwenda kwa washirikina kwa sababu ya mtihani aliyoupata, ameshindwa kuwa na subira. Mlango huu ungefungwa, huu mlango ungefungwa, wapitie kwa huko. Lakini muumini wa sawasawa ni yule ambaye anapopata mtihani, anapopata misukosuko, anajua mitihani hii ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaendelea kumuomba Allah na kupita katika njia sahihi katika kuiondoa mitihani hiyo. Kwa ndugu zangu katika imani, sifa ya tatu ya muumini wa kweli ni yule ambaye anamtegemea Allah katika kila hali. Sifa ya nne, Allah anasema alladhina yuqimuna salata, waumini wa kweli ni wale ambao wanasimamisha swala tano. Waumini wa sawasawa ni wale ambao wanaswali swala tano. Mtu ambaye haswali swala tano huyu laisa bimu'minin, si muumini wa sawasawa. Muumini wa sawasawa ni yule ambaye anaswali swala tano. Sifa ya tano, Allah akasema na wale ambao wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile ambavyo tumewapa wanatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanatoa kuhakikisha hii dini ya Allah inasonga mbele, wanatoa sadaka zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii dini inahitaji watu kujitolea, watu wajitolea kwa nguvu, watu wajitolea kwa nafsi, watu wajitolea kwa mali, wajitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndio waumini wa sawasawa.
Kwa sifa za waumini wa kweli ambao huwa wananufaika na ukumbusho wanapokumbushwa, sifa hizo ziko tano. Sifa ya kwanza tumesema ni wale ambao anapotajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zao zinaingia hofu. Pili ni wale ambao wanaposomewa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya hizo zinawazidishia wao imani. Sifa ya tatu, wanamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya nne, wanasimamisha swala tano. Sifa ya tano, wanatoa mali zao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hao ndio waumini wa sawasawa. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika imani, kukumbushana ni jambo la msingi, kukumbushana ni jambo la muhimu. Watu kukaa na kukumbushana kunako na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Japo jambo hili watu kuhudhuria katika mihadharati mbalimbali, nafsi hazipendi. Nafsi inaweza ikakaa muda mrefu inaangalia mpira, mtu hata kuchoka hachoki, hata kusinzia hasinzii, anaangalia mpira dakika 90 hachoki. Lakini vile vile anaweza akaangalia movie fulani, anaweza akachukua masaa hata kuchoka hachoki. Lakini kwenye mihadhara kama hii watu wanaokuja ni wachache. Nafsi huwa hazipendi kukaa katika mihadhara kama hii na kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na kusikiliza maneno ya dini kwa ujumla. Nafsi ilivyo ina tabia ya kuamrisha mabaya. Inna nafsa la amaratun bisui, hakika nafsi ilivyo tabia yake ni kuamrisha yaliyokuwa mabaya. Kwa ndugu zangu katika imani, kukaa katika vikao kama hivi ni vikao miongoni mwa vikao vya peponi, vikao vya kheri, vikao ambavyo vinazungukwa na malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wamekaa hapa wamefunikwa na mbawa za malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinawashukia. Kisha Allah anakutajeni ni miongoni mwa watu ambao wako kwake yeye. Ni vikao vya kheri ambavyo kwa hakika Muislamu hatakiwi awe ni mwenye kukosa vikao kama hivi. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika iman, muhadhara wetu wa leo una unwan inayosema min huquqi nabii sallallahu alayhi wasallam ala ummatihi, miongoni mwa haki za Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa umati wake. Kuna haki za wanandoa, kuna haki za watoto kwa wazazi wao, kuna haki za raia kwa viongozi, lakini vile vile kuna haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo anatakiwa kufanyiwa na umma wake. Je, haki hizi ndugu zangu katika imani mnazifahamu kwamba ni haki gani ambazo unatakiwa kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallama kiongozi wako? Kuna haki nyingi ambazo Muislamu unatakiwa kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhaqu alawwal, haki ya kwanza, mahabbatuhu sallallahu alaihi wasallam, ni kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haki ya kwanza ambayo ummati huu wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama unatakiwa kumfanyia mtume wao ni kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumpenda mtume ni ibada. Kumpenda mtume ni ibada. Ukimpenda mtume unapata thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi jamani, kuna mtu ambaye hampendi mtume? Kuna Muislamu wa dunia hii ambaye hampendi mtume? Bila shaka sisi sote tuna mapenzi ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna dalili nyingi katika Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala zinazotuelekeza sisi kuwa na mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maulama wetu wanatuambia miongoni mwa aya hizo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, qul, sema ewe Muhammad, kuambia hao umati wako, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, basi nifuateni mimi mtume. Mkifanya hivyo, yuhibbukumullah, Allah subhanahu wa ta'ala atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na Allah subhanahu wa ta'ala atawasamaheni madhambi yenu. Kwa aya hii maulama wanasema ni miongoni mwa aya ambazo zinaonyesha na kutufundisha sisi tuwe na mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni Suratu Al-Imran aya ya 31. Muislamu anaweza akafuatilia baadaye akaendelea kujikumbusha zaidi. Waqala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, Mtume sallallahu alayhi wasallama ana haki zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao. Aya hii inaonyesha umuhimu na ulazima wa sisi kuwa na mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo pia ni Suratul Ahzab aya ya 6. Fal ayatu dalilun ala anna man lam yakun ar-rasulu aula bihi min nafsihi falaysa min almu'minin. Mtu ambaye mtume hajawa ana nafasi kubwa, mtume hajawa ni bora zaidi kuliko nafsi yake, mtu huyu sio muumini wa sawasawa. Kwanza mtume anatakiwa awe ana haki katika kwa waumini kuliko nafsi zao. Kwa mtu ambaye anaona mtume hana nafasi katika nafsi yake, mtu huyu hana imani ya sawasawa, laisa bimuminin, mtu huyu hana imani ya sawasawa. Kwa hiyo aya hizi zinatuelekeza sisi kuwa na mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ziko aya nyingi, kutokana na muda tutosheka na aya hizo mbili. Lakini vile vile kuna dalili katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ziko hadithi nyingi ambazo zinatueleza ulazima wa sisi kuwa na mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, fawalladhi nafsi biyadihi, namwapa yule ambaye nafsi yangu imo katika mkono wake, la yu'minu ahadukum, hatakuwa na imani mmoja wenu, hatta akuna ahabba ilaihi, mpaka mimi niwe ninapendeza zaidi kwake yeye, min walidihi, kuliko anavyompenda mzazi wake, wa waladihi, na kuliko anavyompenda mtoto wake. Rawahu al-Bukhari. Lakini pia katika hadithi ya Anas radhiyallahu anhu, Anas anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu, hatta akuna ahabba ilaihi, mpaka mimi niwe ninapendeza zaidi kwake yeye, min walidihi, kuliko anavyowapenda wazazi wake, wa waladihi, na kuliko anavyowapenda watoto wake, wanasi ajma'in, na kuliko anavyowapenda watu wote. Rawahu al-Bukhari. Falhadithani dalilun ala taqdimi mahabbati rasuli sallallahu alayhi wasallama, hadithi hizi mbili ni dalili ya kutanguliza mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama ala mahabbati alwalidi, Kuliko mtu anavyowapenda wazazi wake. Hebu wewe jichunguze namna unavyompenda mtume. Unampenda mtume kuliko unavyompenda baba yako? Unampenda mtume kuliko unavyompenda mama yako? Wa waladihi, na kutanguliza mapenzi ya kumpenda mtume kuliko mtu anavyompenda mtoto wake au kuliko mtu anavyowapenda watoto wake. Sasa mimi na wewe tujichunguze mapenzi yetu ya kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallama yako, yani tunampenda mtume kuliko tunavyowapenda watoto. Kila mmoja ana majibu ya kuweza kujijibu kwa sababu anajifahamu. Wanasi ajma'in, na watu wote. Kwa hadithi hii inatuelekeza kwamba tutangulize kwa upande wa wanadamu, tutangulize mapenzi ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallama kuliko unavyompenda mzazi wako, kuliko unavyowapenda watoto wako, kuliko unavyowapenda watu wengine. Tutangulize mapenzi ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingine ni kisa cha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Faqad kana ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, mtume siku moja alikuwa na mtume sallallahu alayhi wasallama, wa huwa akhidhun biyadihi, naye akiwa amemshikilia mtume sallallahu alayhi wasallama mkono. Amesimama na mtume, amemshikilia mtume mkono. Faqala lahu Umaru, Umar akamwambia mtume, ya Rasulallah, e mtume wa Allah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in, wewe unapendeza zaidi kwangu mimi kuliko kila kitu. Namna ninavyokupenda mtume na nakupenda kuliko ninavyopenda kitu kingine. Illa min nafsi, isipokuwa nafsi yangu naipenda. Lakini mtume anakupenda kuliko kila kitu, isipokuwa tu nafsi yangu mimi naipenda kuliko ninavyokupenda wewe mtume. Angalia maelekezo na mafunzo ya mtume sallallahu alayhi wasallama kumfunza Umari, na ndiyo kufundishwa sisi vile vile. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, mtume akamwambia Umaru, la, hapana, hautakuwa na imani ewe Umar. Walladhi nafsi biyadihi, namwapa yule ambaye nafsi yangu imo katika mkono wake, hautokuwa na imani ya sawasawa ewe Umar, hatta akuna ahabba ilaika, mpaka mimi niwe ninapendeza zaidi kwako wewe, min nafsika, kuliko unavyoipenda nafsi yako ewe Umar. Kwa hiyo Umar, imani yako ina mapungufu. Umar, hauna imani kwa sababu ya kutanguliza mapenzi ya kujipenda. Ili ukamilike kiimani, unatakiwa unipende mimi zaidi. Umar alipoambiwa maneno hayo na Mtume sallallahu alaihi wasallama, Umar akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, faqala lahu Umaru, Umar akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, fa innahu alana, hakika hivi sasa baada ya maelekezo haya, fa innahu alana, hakika hivi sasa baada ya mafundisho haya, wallahi, namwapa Allah subhanahu wa ta'ala, la anta ahabbu ilayya, wewe unapendeza zaidi kwangu mimi, mimi nakupenda wewe mtume zaidi, min nafsi, kuliko navyoipenda nafsi yangu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akamwambia Umar, alana ya Umaru, hivi sasa imani yako imekamilika ewe Umar, hivi sasa imani yako imekaa vizuri ewe Umar, baada ya kuwa unanipenda mimi kuliko unavyojipenda wewe. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika imani, kwa hakika hadithi hii ina mafunzo mengi, hadithi hii ina maelekezo mengi. Miongoni mwa maelekezo yake Ni sisi kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama kuliko tunavyojipenda sisi. Lakini mafundisho mengine ni namna maswahaba walivyokuwa wanabadilika wanapopata mwongozo, wanapopata maelekezo, wanapopata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wanabadilika pale pale. Hasemi ngoja nikafikirie, hasemi ngoja nikatake ushauri kwa mtu fulani, hasemi hebu ngoja niliangalie swala hili. Muda wa kuwa mafunzo yaliyemfikia ni mafunzo ya Mtume, anabadilika pale pale. Na ndivyo Muislamu anavyotakiwa. Haujui wewe utaondoka lini katika ulimwengu huu, haujui lini utakufa. Unaweza ukasema ngoja nisubirie subirie, nitajirekebisha. Mwisho wa siku nafikwa na mauti, unakufa na hali ya kuwa haujajirekebisha. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya Anas ibn Maliki radhiyallahu anhu, Anas anasema anna a'rabiyan, hakika mwarabu mmoja, qala li rasulillah sallallahu alayhi wasallama, alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, mata saa, kiyama ni lini? Ametoka huko alikotoka mbali, ana swali lake la kumuuliza Mtume. Amefika kwa Mtume, anamuuliza kiyama ni lini. Anataka kufahamu kunako na kiyama, anataka ajue kiyama ni lini. Mtume kabla hajamjibu, na yeye akamuuliza swali, akamwambia ma a'adatta laha, unakiuliza kiyama umekiandalia nini? Hata kikitokea leo kwamba kiyama kimesimama, tunaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kitu gani ulichokiandaa kitakachokusaidia mbele ya Allah, kitakachokuwa ni sababu ya wewe kuingia peponi? Umeandaa nini? Huyu Mwarabu, huyu muulizaji anamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia ma a'adattu laha min kathiri sawmin, sijakiandalia kiyama kwa kufunga funga nyingi za suna, sina funga nyingi, wala swalati, na wala sina swala nyingi za suna, wala sadaqati, na wala sina sadaka nyingi, walakinni uhibbu Allaha wa rasulahu, lakini nilichokiandaa mimi, amali niliyoiandaa mimi ambayo inaweza kanisaidia mimi kuingia peponi ni kwamba mimi nampenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Faqala nabiyu sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia yule sahaba, anta ma'a man ahbabta, wewe utakuwa pamoja na yule unayempenda. Yeye amesema anampenda nani jamani? Anampenda Allah subhanahu wa ta'ala na anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallama. Akamwambia wewe utakuwa pamoja na yule unayempenda, ambaye ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume atakuwa wapi jamani? Fil janna. Mtume atakuwa peponi. Nyinyi vijana, hebu acheni kelele, watenganisheni, mmoja akae arudi kule. Anta ma'a man ahbabta, wewe utakuwa pamoja na yule unayempenda, wewe utakuwa pamoja na mimi peponi. Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu ya sisi kupata pepo. Angalia sahaba huyu, hakuwa na matendo makubwa, hakuwa na sadaka nyingi, hakuwa na swala nyingi za suna, hakuwa na funga nyingi za suna, lakini alichokiandaa yeye pamoja na kutekeleza ibada za wajibu, ana mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hiyo akabashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ahibatu fillah, ndugu zangu katika imani, fasadiqu fi hubbi nabii sallallahu alayhi wasallama man tadhharu alamatu hubbihi sallallahu alayhi wasallam, mkweli katika kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu ambaye ana mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mtu ambaye ana dalili za wazi za kuonyesha kwamba yeye ana mapenzi ya kumpenda Mtume. Kudai tu kwa mdomo kwamba anampenda Mtume, kila mmoja anaweza akasema maneno hayo, lakini mtu anayempenda Mtume, ukweli wa kumpenda, atakuwa na dalili, atakuwa na alama za kuonyesha ya kwamba yeye ana mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ziko dalili nyingi na alama nyingi za kuonyesha kwamba mtu huyu ana mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Minha, miongoni mwa dalili hizo za kuonyesha kwamba mtu huyu anampenda Mtume ni ittiba'u nabii sallallahu alayhi wasallama, ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi, katika maneno yake na matendo yake. Kila alichokisema Mtume unamfuata na kufanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wamtithalu awamirihi, na kufuata amri za Mtume. Wajitinabu nawahihi, na kujiweka mbali na makatazo yake. Mtu ambaye anafuata maelekezo na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, huyu ana mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya ambayo tulianza nayo, qul, sema ewe Muhammad, waambie umati wako, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mna mapenzi ya kumpenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi. Mtu mwenye mapenzi ya kweli atamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu mwenye mapenzi ya kweli na Mtume atamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya hii, qul in kuntum tuhibbuna Allah, aya hii ilishuka pale walipodai watu kwamba wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam au wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala katika zama za Mtume. Mayahudi wao walikuwa wanasema sisi ni wana wa Allah na tunampenda Allah. Allah akawapa mtihani, kama nyinyi kweli mnanipenda mimi, mfuateni Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo aya hii ni kipimo kwa mtu ambaye ana mapenzi ya kweli ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni lazima atakuwa ni mwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mafunzo ya Mtume yanatakiwa kufuatwa. Walaula sunna, na isingekuwa suna za Mtume, mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, lam ya'rif almuslimuna adada rakaati salawati, Waislamu wasingejua idadi za raka. Kuna pote miongoni mwa mapote ambayo yanajinasibisha na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani tu, hawako tayari kufuata hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo pote mnalijua jamani? Pote hili mnalijua? Linaitwa Qur'aniyun, na viongozi wake ni Wapare na wafuasi wake wengi ni Wapare. Pale Arusha kipo kikosi hichi, kikundi hichi, asilimia 99.9 ni Wapare, na mkuu wake inawezekana mnamfahamu, kina Mzee Sadiki inawezekana mnamjua, mwanzilishi wa Hili pote alikuwa ni nani? Namkumbuka? La, sio Shia. Sio Shia. Hamna haja ya kumtaja. Yuko na kwao ni hapa hapa Usangi. Jina lingine alikuwa anaitwa nani? Ala kulli hali, mwanzilishi alikuwa ni mtu wa huku huku, na yeye amefariki, Allah msamehe makosa yake, lakini wafuasi wake wapo. Na kama nilivyosema, asilimia 99.9 ni Wapare. Ni Wapare. Wao wanasema kwamba sisi tunafuata Qur'ani peke yake, hatufuati sunna, hadithi za Mtume sisi hatutaki. Unamkuta anatembea na msahafu wa Swalehe Farisi, ule wa tafsiri ya Kiswahili, ndio mwongozo wake, anatembea nao, sema huu ndio mwongozo wetu. Tena anakupa na aya, anakwambia Allah anasema fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Ni mazungumzo gani watakayokuja kuyaamini zaidi ya hii Qur'ani? Kwa hiyo sisi hatutaki hadithi. Mara tunaambiwa hadithi hii ni dhaifu, mara mudharibu, mara sijui hadithi shadhi, mara sisi hatutaki mambo haya bwana. Hadithi kabisa sisi hatutaki hadithi. Tafuata Qur'an. Aya, muulize una swali ya dhuhuri rakaa 4 umetoa wapi? Nifungulie kwenye Qur'ani, adhuhuri 4 rakaati. Aya gani inazungumza maneno haya? Atakwama, atanyamaza. Kwa isingekuwa suna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, Waislamu wasingejua idadi za rakaa za swala, wasifatiha, na wasingeweza kujua sifa ya sala, wama yajibu fiha, na wasingejua yale ambayo ni ya wajibu ndani ya swala. Walam ya'rifu ahkama siyami, na wala wasingejua hukumu za funga. Katika Qur'ani tumeambiwa tufunge. Allah akasema ayyaman ma'dudat, masiku machache. Hakuna aya inasema mwezi wa Ramadhani siku 30 au siku 29. Mwambie akuonyeshe, huyu anasema kwamba yeye anafuata Qur'ani peke yake. Akuonyeshe kwenye Qur'an mwezi wa Ramadhani ni siku 29 au siku 30. Akuonyeshe. Atapata? Hawezi kupata, atakwama. Wazaka, na watu wasingeweza kufahamu hukumu zinazohusiana na zaka. Kwenye Qur'an tumeambiwa wa aqimis swala wa atu zaka. Aqimu swala, simamisheni swala, wa atu zaka, na toeni zaka. Viwango vimetajwa wapi ndani ya Qur'ani? Wapi kwenye Qur'ani? Ukiwa na mbuzi 40 utoe mmoja, wapi? Ukiwa na ng'ombe 30 utoe mmoja, wapi? Hamna. Haya yote utarudi katika sunna, katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Waislamu wasingefahamu mambo hayo yote isipokuwa kwa kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zimekuja aya nyingi ambazo zinatuamrisha sisi kumfuata na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zimekuja aya nyingi sana. Miongoni mwa aya hizo Allah anasema wa atii'u Allah, na mtiini Allah subhanahu wa ta'ala, wa atii'u rasula, na mtiini mtume. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema aya tatu zimeteremshwa zikiwa zimeambatanishwa na mambo matatu. Wewe unapofanya limoja na usimfanye yule ambaye alishuka nayo, yule kile ulichokifanya hakitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa aya hizo ni hii aya hapa kwamba umeambiwa mtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Abbas anasema faman ataa Allah, atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala, walam yuti'i rasula, na asimtii Mtume sallallahu alayhi wasallama, lam tuqbal Au lam yuqbal, ile toa yake ya kumtii Allah haitokubaliwa mpaka mtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijui maneno hayo mnayaelewa. Aya hii imeteremka ikiwa inaamrisha mambo mawili. Wewe ukifuata kimoja na kingine usikifuate, kile ulichokifuata pia hakitokubaliwa na Allah mpaka ukifuata na hichi cha pili. Kwa Allah anasema wa atiu Allah, mtiini Allah, wa atiu rasula, na mtiini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo atakayemtii Allah peke yake, kwamba mimi natii na nafuata Qur'ani peke yake, lakini hadithi za Mtume siko tayari kuzifuata, hata hiyo toa yako ya kumtii Allah haitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aya nyingine Allah anasema man yuti'i rasula, yeyote atakayemtii Mtume sallallahu alayhi wasallama faqad ataa Allah, huyo atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hawa watu wanaosema kwamba wao wanafuata Qur'ani tu, hizi aya hamzioni au wao wana msafu mwingine? Mbona aya zinajieleza wazi kwamba watu wamfuate Mtume? Mbona hawamfuati? Kwa nini hawamfuati Mtume sallallahu alaihi wasallam? Aya hizi hawazioni? Ahibatu fillah, ndugu zangu katika imani, ziko pia hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambazo zinaelekea na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ata'ani, atakayenitii mimi, faqad ata'a Allah, huyu atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man asani, na atakayeniasi mimi, faqad asa Allah, huyu atakuwa amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibatu fillah, kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kumtii Allah. Unapomuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuwa umemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sisi tunatakiwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi nyingine ya Abu Huraira, pia Abu Huraira anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umati wangu wote wataingia peponi isipokuwa yule atakayekataa. Masahaba wakashangaa sana namna wanavyofahamu thamani ya pepo, namna wanavyofahamu, namna wanavyojua vile vinavyopatikana katika pepo, pepo ilivyokuwa nzuri, vizuri vilivyokuwa peponi. Mzee Sadiki, huo mlango ufungeni na wekeni ile boksi pale. Unaona watoto wanatushinda akili. Ile boksi liwekeni hapo, mlango usifunguliwe. Anayetaka kutoka atazunguka hivi. Msaidieni mzee pale, ile boksi livuteni hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umati wangu wote wataingia peponi isipokuwa atakayekataa pepo. Kwa sababu wewe kama hautaki pepo hautolazimishwa kwa nguvu, lazima uingie peponi, hautolazimishwa. Kama hautaki pepo basi. Kwa masahaba walishangaa, hata na wewe pia unaweza ukashangaa, itakuwaje mtu akatae kuingia peponi? Peponi kuna vitu vizuri, pepo ni nzuri. Leo mtu anaambiwa aingie peponi, anasema mimi sitaki. Pamoja na uzuri wake, sihitaji hiyo pepo, sitaki. Masahaba wakashangaa, wakamuuliza Mtume, waman yaaba ya Rasulullah, ni nani atakayekataa kuingia peponi ewe Mtume wa Allah? Mtume akasema, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ataingia peponi.
Atakayemtii mtume huyu ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakayemfuata mtume ndiye atakayeingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man asani faqad aba, na atakayeniasi mimi huyu ameikataa pepo. Kwa hiyo mtu anayekwenda kinyume na mafunzo na maelekezo ya mtume sallallahu alayhi wasallama, huyu amekataa pepo, hahitaji pepo na hautolazimishwa. Maadamu umechagua kuingia motoni, wacha uingie peponi, motoni ukapambane na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini anayehitaji pepo atamfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo inaonekana watu wanaomfuata mtume ni watu fulani, na wakaitwa majina mengi. Mtu anajitoa kabisa kwamba yeye hayuko katika wanaotakiwa kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anaambiwa jambo hili bwana ni suna. Ah, hiyo ni suna tu bwana, hii ni suna tu, haina maana. Hii ni suna tu, haina umuhimu. Kama kungekuwa hakuna umuhimu wa suna, kulikuwa kuna haja gani ya kuletewa mtume? Tuliletewa mtume ili tuweze kumuiga, tumeletewa mtume ili tuweze kufuata maelekezo yake. Sasa kama tutapuuza maelekezo ya mtume, kulikuwa kuna haja gani ya kuletewa mtume? Hibatu fillah, ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi nyingine anasema, ma taraktu shay'an yuqarribukum ila Allah illa waqad amartukum bihi. Mtume anasema sijaacha jambo lolote linalowaweka karibu na Allah isipokuwa jambo hilo nimewaelekezeni, isipokuwa jambo hilo nimekuamrisheni. Wama taraktu shay'an yub'idukum anillah illa waqad nahaitukum anhu, na sijaacha jambo lolote ambalo linawawekeni mbali na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa nimekukatazeni na jambo hilo. Kwa hakuna jambo ambalo la kutuweka karibu na Allah isipokuwa jambo hilo amelielekeza na amelifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wewe tu kufuata. Na hakuna jambo lolote linalotuweka mbali na Allah. Ukishawekwa mbali na Allah, ina maana wewe utakuwa ni mtu wa motoni. Hakuna jambo lolote ambalo ni la kutuingiza katika moto isipokuwa Mtume ametutahadharisha na jambo hilo. Ni sisi wenyewe tu kuwa makini katika kulifuata jambo hilo. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alikuwa na maneno ya kusema mara kwa mara, anasema ittabi'u wala tabtadi'u, fuateni na wala msizue. Kinachotakiwa kwa Waislamu ni kufuata tu, hamna haja ya kuongeza jambo lingine ambalo haliko. Kuna haja gani ya kuongeza mambo wakati yale aliyoyafanya Mtume, aliyotuachia Mtume, hatujaweza kuyatekeleza yote? Kuna haja gani ya kuongeza mambo mengine ambayo Mtume hajawahi kuyafanya? Ahibatu fillah, ndugu zangu katika iman, Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema siku moja wakiwa wamekaa na Mtume kama tulivyokaa sisi, Mtume sallallahu alayhi wasallama khatta. Ibn Mas'ud anasema khatta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khattan, Mtume alichora mstari ulionyoka. Tukiwa tumekaa naye alituchorea mstari ambao umenyoka vizuri. Thumma qala, kisha Mtume akasema hadha sabilullahi, hii ni njia ya Allah. Hii iliyonyoka hii ndiyo njia ya Allah na ndiyo njia ya sawa sawa. Thumma khatta khututan, kisha akachora vistari vingi vingi, an yaminihi wa an shimalihi, kuliani mwa ule mstari ulionyoka na kushotoni kwake akachora vistari vingi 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 mpaka chini. Waqala, na akasema Mtume, hadhihi subulu almutafarriqa, hizi ni njia zenye kufarakanisha watu, hizi ni njia mbaya.
Ala kulli sabilin, katika kila njia, shaitanun yad'u ilaihi, kuna shaitani ambaye analingania katika njia hiyo. Hivi vijia vya pembeni pembeni, kuliani na kushotoni, kila kijia kina mwenyewe, kila kijia kina shaitani, ama iwe ni shaitani wa kijini au ni shaitani wa kibinadamu. Almuhimu ni kwamba wanawaita watu na kuwalingania katika njia hizo za pembeni pembeni, wanawatoa katika hii njia iliyonyoka. Thumma qaraa qawlahu ta'ala, kisha Mtume akasoma neno lake Allah aliposema, wa anna hadha sirati mustaqima, hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyoka, fattabi'uhu, ifuateni njia hii, wala tattabi'u subula, na wala msifuate vijia vijia hivi vya kuliani na kushotoni, fatafarraqa bikum an sabilihi, vitakutengeni na njia yangu, vitakuwekeni mbali na njia yangu. Dhalikum waswakum bihi, huo ni wosia wa Allah na kuhusieni, la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa ni wacha Mungu. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika imani, dini ya Allah ni dini ambayo imenyoka. Njia ya Allah ni njia ambayo imenyoka, haijapinda hata kidogo, na wala hakuna vijiajia vya kuliani na vya kushotoni. Vijia vya kuliani na kushotoni hivi ni vijia vibovu. Muislamu anatakiwa kuviepuka vijia hivyo, na vijia hivyo ndio kuelekea katika bid'a, kuelekea katika uzushi. Ahibatu fillah, la shakka anna min aqbahi wa aswa'i al-a'mali ba'da ash-shirki billahi ta'ala al-ibtida'a fi ad-din. Hapana shaka baada ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, jambo linalofuatia kwa ubaya ni kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuongeza ongeza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii dini imechakachuliwa kila mahala, watu wametiatia vitu ambavyo havikuwepo katika dini hii. Mambo mengi yamewekwa ambayo hayakuwepo. Kwa jambo la pili linalofuata kwa ubaya baada ya ushirikina ni bid'a, ni uzushi, ni kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna al-ibtidaa ittiba'u lilhawa, kwa sababu kuzua, mtu inapofikia mahala mpaka anazua jambo katika dini, huko ni kufuata matamanio, yani anafuata kile ambacho akili yake inataka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anamwambia Mtume, fa in lam yastajibu laka, Mtume, ikiwa umati wako hawatakutii, hawatakuitika, fa'lam, jua, annama yattabi'una ahwaahum, hakika si vinginevyo wanafuata matamanio yao. Waman adallu, na ni nani aliyepotea zaidi, mimman ittabaa hawahu, kuliko mtu ambaye anafuata matamanio yake, bighairi hudan min Allah, pasina mwongozo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, Allah hawaongozi watu madhalim. Hiyo ni Suratul Qasas aya ya 50. Kwa mara nyingi mtu anapozua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kilichompelekea akafanya hivyo ni hawa an-nafsi, ni matamanio ya nafsi yake. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika imani, walbid'u mani'atun min shafaa'ati nabii sallallahu alayhi wasallama. Bid'a ni jambo ambalo litamzuia mtu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mzushi ataingia katika pepo ya Allah. Mtu anayefanya mambo ambayo mtume hajayafanya wala masahaba hawajayafanya, mtu huyu hatoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ataingia motoni. Maana hapo wanasema tumeambiwa sisi ni watu wa motoni, sio mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ambayo imepokelewa na Ibn Abbas, Mtume anasema ala, fahamuni, Innahu yuja'u birijalin min ummati, asema hakika wataletwa watu wangu, watu wa umati wangu wataletwa siku ya Kiyama. Wakiletwa, fayukhadhu bihim dhata shimali, watapitishwa upande wa kushoto. Ashabu shimali, ashabu shimali ni watu wapi jamani? Watu wa motoni. Ashabu yamin, watu wa kuliani ni watu wa peponi. Ashabu shimali ni watu wa wapi? Watu wa motoni. Litaletwa kundi, Mtume anasema litaletwa kundi katika umati wangu, litapitishwa upande wa kushoto. Mtume ataangalia, mbona hawa ni umati wangu hawa, mbona wanapelekwa kushoto? Na ukipelekwa kushoto utaingia motoni. Mtume anasema fa aqulu, nitasema ya Rabbi, e Mola wangu, ashabi, hawa ni watu wangu, hawa ni umati wangu, mbona nawapitisha upande wa kushoto na watakwenda motoni ya Allah. Fayuqalu, Mtume ataambiwa la tadri ma ahdathu ba'daka, wewe haujui walioyazua baada ya wewe kuondoka. Kweli hawa ni umati wako, lakini baada ya kuondoka wao, baada ya kuondoka wewe, walizua mambo mengi katika dini, waliweka ibada nyingi katika dini ambazo hujazielekeza wewe. Kwa hiyo hawa min ashabi nari, hawa ni watu wa motoni, wacha waingie motoni. Kinachowapeleka motoni ni nini jamani? Ni uzushi, kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya tuliyofundishwa na Mtume tutosheke nayo, hamna haja ya kuongeza mambo mengine. Jambo ambalo halijafanywa na Mtume kaa nalo mbali. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika imani, ittaqullaha wattabi'u sunnata nabiyikum, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na fuateni suna za mtume wenu. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na fuateni mafunzo ya mtume wenu. Wahdharu min albid'i wa ahliha, najiwekeni mbali na mambo ya uzushi na wazushi vile vile, kaeni mbali na uzushi na wazushi. Qala Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Ibn Taymiyyah anasema katika maneno yake mazuri, anasema faman dhanna annahu ya'khudhu min alkitabi wa sunna, anayedai kwamba yeye anachukua maelekezo katika kitabu na sunna, anachukua mafunzo katika kitabu na sunna, biduni an yaktadia as-sahaba, pasina kuwafuata maswahaba wa Mtume, pasina kuwafuata wanafunzi wa Mtume, wayattabi ghaira sabilihim, na anafuata njia ambayo sio njia yao, fahuwa min ahli albid'i, huyo ni miongoni mwa watu wa bid'a, wadhalali, na ni katika watu waliopotea. Mtume anaelekeza mara nyingi tuwafuate masahaba wa Mtume, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, fuateni mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Kwa hiyo atakayechukua katika kitabu na sunna na akafasiri aya na hadithi za Mtume kwa mawazo yake yeye mwenyewe, huyu ni min ahli albid'i, huyu ni miongoni mwa watu wa bid'a, ni miongoni mwa wazushi. Unapoifasiri aya, ifasiri kama aliyoifasiri Abu Bakar, ifasiri kama anavyoifasiri Umar, ifasiri kama anavyoifasiri Uthman, ifasiri kama anavyoifasiri Ali, usifasiri kama unavyofasiri wewe. Mtu anapokuja na hadithi ya Mtume aifasiri kama alivyofasiri sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema waman khalafa ma ajma alayhi almu'minuna fahuwa dhalun, na atakayekwenda kinyume na yale ambayo wamekubaliana nayo maswahaba, yeye akaenda kinyume nayo, huyu vile vile atakuwa amepotea. Kwa hiyo mtu anapokuja anakusomea aya, anatakiwa akufasirie kama alivyofasiri Abu Bakari, akufasirie kama alivyofasiri Ibn Abbas.
Si tunafahamu kwamba Ibn Abbas ni mfasiri mzuri wa Qur'ani na ameombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba awe ni mfasiri mzuri. Tufasiri Qur'ani kama alivyofasiri mfasiri wa Mtume. Ahibatu fillah, mambo ya kuzua katika dini ya Allah ni mambo mabaya. Imam Maliki rahimahullahu ta'ala siku moja akiwa amekaa na wanafunzi wake anasema, man ibtadaa fil islami, atakayezua katika Uislamu bid'atan, bid'a yoyote, yaraha hasanatan, anaiona ni nzuri, faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana risala, huyu atakuwa anamtuhumu Mtume kwamba amefanya khiana katika kufikisha. Kuna mambo amefikisha na kuna mambo ameficha. Akasema lianna Allah yaqulu, kwa sababu Allah anasema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilisheni dini yenu. Allah anasema katika Quran, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilisheni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema zangu. Wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia Uislamu kuwa ni dini ya kweli, dini ya sawa. Kwa hiyo hii dini ya Allah ilikwisha kukamilika, ilikamilishwa. Kisha Imam Malik akasema, ma lam yakun yawma idhin dinan, jambo ambalo halikuwa ni dini wakati aya hii inateremka. Alyawma akmaltu lakum dinakum, jambo ambalo halikuwa ni dini wakati aya hii inateremka, la yakunu liyawma dinan, hata leo hii vile vile haiwezekani likawa ni dini. Jambo ambalo halikuwepo wakati aya hii inateremka. Allah anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wachukue tahadhari wale ambao wanakwenda kinyume na amri za Mtume, an tusibahum fitnatun, wasije wakapatwa na fitna, au yusibahum adhabun alim, au wasije wakapatwa na adhabu iumizayo. Kwa hiyo watu watapatwa na fitna kwa sababu ya kwenda kinyume na maelekezo ya Mtume. Watu watapata adhabu iumizayo kwa sababu ya kwenda kinyume na nini? Na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir anasema akiwa anaifasiri aya hii, na Ibn Kathir ni katika wafasiri wakubwa wa Qur'an. Ibn Kathir anasema ai an amri Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba watu wachukue tahadhari kwenda kinyume na amri za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema na hizo amri za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni sabiluhu, ni njia yake, wa minhajuhu wa tariqatuhu wa sunnatuhu wa shari'atuhu, ni njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na suna na sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Fatuzanul aqwalu wal a'malu, hupimwa maneno na matendo, biaqwalihi wa a'malihi, matendo yote yanapimwa kwa matendo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na maneno yote yanapimwa kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Yani mzungumzaji yeyote atakayezungumza maneno yake, mazungumzo yake yanapimwa na maneno ya Mtume. Matendo yoyote yatakayofanywa, matendo hayo yanapimwa na matendo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Fama wafaqa dhalika qubila, yatakayoafikiana, matendo yatakayoafikiana na matendo ya Mtume yatakubaliwa, na maneno yatakayokubaliana na maneno ya Mtume yatakubaliwa. Wama khalafahu fahuwa marududun, na maneno yatakayokwenda kinyume na maneno ya Mtume na matendo yatakayokwenda kinyume na matendo ya Mtume, maneno hayo yatarudishwa kwa msemaji wake na mfanyaji wake. Kaina mankana, yeyote yule awaye, awe ni shekhe mkubwa, awe ni kiongozi mkubwa, awe ni kiongozi wa ukoo mkubwa, Muda wa kuwa maneno yake na matendo yake yanakwenda kinyume na matendo ya Mtume, matendo hayo na maneno hayo atarudishiwa yeye mwenyewe, hayatakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika imani, Waislamu wanatakiwa kufuata maneno ya Allah na kufuata maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Muhadhara wetu wa leo umezungumzia miongoni mwa haki za Mtume sallallahu alayhi wasallama, na tumezungumzia haki moja tu ambayo ni nini? Ni mahabbatuhu sallallahu alayhi wasallama, kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tukaeleza dalili zinazoonyesha ulazima wa sisi kuwa na mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo inaonekana mtu ambaye hasomi maulidi huyu hana mapenzi na Mtume. Maneno haya sio ya sawa. Maneno haya sio maneno ya kielimu. Haya ni maneno tu ameyazungumza mtu bila ya elimu. Lakini hawa hawa wasoma maulidi ukija kuwaangalia wako mbali kabisa na kumfuata Mtume. Kila unaomwangalia yuko tofauti na Mtume. Mpaka hata wakati wa swala unafika watu hata kuswali hawaswali, wanaendelea na maulidi. Kinachotakiwa jamani, sisi ni kumfuata Mtume na wala si kuwafuata watu. Maulidi haya jamani yameanza lini? Maulidi haya yameanza karne ya 4. Karne ya 4 mwishoni mwishoni kuendea karne ya 5. Maulidi haya Mtume hayajui, maswahaba hawayajui, matabi'i hawayajui, aima hawayajui, au maimamu akina Abu Hanifa, akina Shafi'i. Yaani kuna watu ambao wanasema madhehebu yetu ni madhehebu ya Imam Shafi'i, lakini muulize Imam Shafi'i aliwahi kusoma maulidi lini na alisoma mlango wa ngapi, akwambie. Hawajui vitu kama hivi. Akina Imam Bukhari, watu waliofanya dini, walioitumikia dini, hawajui kitu kinachoitwa maulidi. Akina Imam Muslim waliofanya kazi kubwa hawajui kitu kinachoitwa maulidi. Maulidi yameanzishwa na Mashia, kisha Masuni wakapewa, wakaendelea kuyasoma maulidi na kufadhiliwa na Mashia. Maulidi mengi yanafadhiliwa na Mashia, wanapewa pesa, wananunuliwa michele, wananunuliwa ng'ombe, nendeni mkasome maulidi. Hili jambo jamani halipo, kitu ambacho hakikuwepo kwenye zile karne tatu bora ambazo Mtume anasema khairul quruni qarni, bora ya karne ni karne niliyoko mimi na masahaba zangu. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale watakaofuatia karne ya Mtume. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale watakaofuatia karne ya Mtume. Miaka 300 hizi ndio karne bora, ambako katika hizi karne tatu hapajawahi kusomwa maulidi haya ambayo yanasomwa hivi sasa. Kwa hiyo kuna watu ambao wanasema asiyesoma maulidi hamfuati Mtume, hampendi Mtume. Sisi Waislamu tunatakiwa tumpende Mtume. Na kama hauendi maulidini kwamba wewe eti haumswalii Mtume. Jamani, kwani sisi kwa siku tunamswalia Mtume mara ngapi? Kila swala unatakiwa umswalie Mtume. Kila swala unatakiwa umswalie Mtume. Sasa labda wao ambao hawaswali ndio wanaweza wakasema maneno hayo kwa sababu hawaswali, lakini kama unaswali utamswalia Mtume. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin mpaka mwisho. Lakini bado umeelekezwa kwamba katika masiku bora ya kumswalia Mtume ni siku ya Ijumaa. Kaa mwenyewe, tenga muda, mswalie Mtume. Baada ya kusikia adhana, mswalie Mtume. Unaposikia Mtume anatajwa, mswalie Mtume. Lakini sio kukaa kusoma maulidi. Kusoma maulidi sio kumswalia Mtume. Kumswalia Mtume na kusoma maulidi ni vitu viwili tofauti. Kwa kikubwa ni sisi tufuate maelekezo ya Allah na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ili tuweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.